Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Bwana Yesu atukuzwe daima. Amen. Ni siku nyingine tena Yesu ameifanya, ameweza kutusaidia, tumeweza kuingia live tena. Nina furaha sana kwa sababu leo tunaenda kujifunza somo tamu. Yaani somo tamu sana, somo ambalo ni msingi, yaani naweza nikasema ni injini ya maisha ya Mkristo. Leo tunaenda kujifunza injini ya maisha ya Mkristo. Yaani bila hii injini, kwanza huwezi kumuona Mungu. Yaani watu wakubali, wakatae. Amen. Tunaenda kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema na kibali tena muda na saa kama hii ili tuweze kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Amen. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe ataenda kutusaidia, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ataenda kutufundisha, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ataenda kutukumbusha, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ataenda kusema nasi, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ataenda kujifunua kwenye maisha yetu, hasa kwa kanisa hili la siku za mwisho. Amen. Ni lazima tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo injini ya maisha ya Mkristo. Yaani kama vile mtu akiwa ana gari, ukiokoka ni mfano wake ni kama tayari una gari. Lakini gari ikiwa haina injini haiwezi kufanya kitu chochote. Ndivyo ilivyo Mkristo, ukiwa hauna Roho Mtakatifu umekufa. Amen. Kristo ukiwa hauna Roho Mtakatifu, kazi ipo. Yaani inabidi uanze upya. Amen. Amen, amen, amen. Tutaenda kujifunza mambo mengi sana kuhusu Roho Mtakatifu kwa sababu kama nilivyosema, Roho Mtakatifu ni injini ya maisha ya Mkristo. Yaani Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu wewe huwezi kusema umekamilika kuwa Mkristo. Katika vigezo vyangu vile nilivyokuandikia vigezo au masharti au kanuni ya kuwa Mkristo, kigezo hiki kipo. Amen. Kigezo cha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani usipoongozwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, kazi ipo. Yaani hapo bado hujakamilika kwenye Ukristo, kwa sababu Ukristo sio dini. Kama nilivyokuambia, Ukristo sio dini. Ukristo ni ile ufuasi. Ufuasi wa Kristo. Yaani sisi tumekuwa Wakristo kwa sababu tunamfuata Kristo. Amen. Sasa kama tunamfuata Kristo, kuna vigezo na masharti vya kutimiza hivyo ili tukamilike katika Ukristo. Amen. Sasa leo tumeingia kwenye somo tamu sana. Yaani tamu sana. Kama ukitulia ukaamua kujifunza mpaka mwisho wa somo hili, tutakapoanza mpaka tutakapomaliza, hakika na Mungu akitusaidia, Roho Mtakatifu akitusaidia, tunaweza tukaandaa maombi rasmi kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kuhakikishia, ukiamua kujifunza kwa moyo wako wote, akili zako zote, utamaliza ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo tumepewa wote, ila kwa anayetaka. Yaani hapo kwa anayetaka. Tutajifunza mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, tutaenda kujifunza vitu hivi kuhusu Roho Mtakatifu. Namba moja, tutaanza na utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu tutajifunza kuanzia kwenye chimbuko, kwenye mwanzo kabisa. Yaani tutajifunza Roho Mtakatifu kwa kina. Ndio maana mimi siendi haraka haraka, kwa sababu watu wengi tukisema tuna rashi hivi haraka haraka, mtu inakuwa ngumu kuelewa. Kuna baadhi ya watu hata tunapotamka Roho Mtakatifu hawamuelewi Roho Mtakatifu ni nani. Yaani hawaelewi Roho Mtakatifu, wengine hata kusikia hawajawahi kusikia, wengine hata wakisikia wamesikia tu juu juu, wengine hata yani hawaelewi kwa kifupi. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa kina. Tutaanza namba moja, tutaanza na utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Tutaangalia maandiko yaliyomzungumzia Roho Mtakatifu.
Tutaanza hapo ili watu wasije wakaanza kusema kwamba labda tunatoka nje ya Biblia. Tuko ndani ya neno. Ndio maana nimekuambia mimi ni mtoto wa Yesu Kristo. Naleta habari za Yesu Kristo. Ina maana naleta habari ambazo zipo kamili, zinamuhusu Yesu direct. Yaani utajifunza mambo ya Yesu halisi, sio habari za kubabaisha. Habari za Yesu halisi, alichokisema Yesu, anachokitaka Yesu, alichoagiza Yesu, alichokusudia Yesu. Yaani hapo sisi tunajifunza habari za Yesu. Yesu. Yaani hapa ni habari za Yesu. Maana yake ndo mwenye mbingu, ndo aliyekuja akafa msalabani kwa ajili ya mwanadamu, ndiye aliyeenda kutuandalia makao huko, ndiye aliyetupa na huyu Roho Mtakatifu. Yaani habari za Yesu. Yesu kasema nini? Yesu anataka nini? Yesu kaagiza nini? Sisi hapa ni Yesu, Yesu, Yesu. Yaani utamsikia Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, kwa sababu tunaongea habari njema za wokovu, habari njema za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Si hatuna propaganda. Tunaongea habari halisi za Yesu Kristo. Tunahubiri injili halisi isiyogoshiwa, injili ya Yesu Kristo. Yaani tunachokufundisha ukizingatia hiki kitakusaidia sana ulimwengu wa roho, utakuwa kwenye maisha ya ulimwengu wa roho na utakuwa na hakika ya kwenda kuurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Na Yesu anasema tujifunze kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na tujivike nira yake, kwa sababu nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Yaani tujifunze kwake, na yeye ndiye mwenye mbingu, na yeye ndiye alienda kutuandalia makao, na yeye ndiye aliyekuja kufa msalabani na kutupa neema hii ya wokovu kwa kifo cha na damu ya Yesu pale Kalvari. Amen. Kwa hiyo hata tukijifunza habari za mwingine, yaani tukienda kwa Paulo kwa mfano, tukajifunza Paulo alivyoongea, yaani mimi habari za Paulo ninakuja nikisoma Paulo kasemaje, kwa sababu Paulo ni mtumishi kama mtumishi mwingine. Hichi kitu watu hawaelewi na ninatamani watu waingie kwenye akili zao. Paulo ni mtumishi wa Mungu kama alivyo mtumishi wa Mungu yoyote. Tukikutana mbinguni tutapeana hai na Paulo. Bwana Paulo, hey, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu ahimidiwe. Hongera Bwana kwa kazi njema uliyofanya kule duniani. Ehe, yani Paulo ni mwana, yani ni mtu ambaye yani ni mtumishi. Ni mtumishi wa Mungu, hana mbingu ya kumpeleka mtu. Kwa hiyo mimi huwezi ukanijia na andiko aliloliongea Paulo eti kwamba Paulo amesema hivi, usipofanya hiki uendi mbinguni. Yesu kasema nini katika hicho? Sisi tutaabishe. Yesu kasema nini katika hicho? Kwa sababu akina Paulo walivyokuwa wanahubiri ni kama vile hata mimi leo nikiwa ninahubiri, tunahubiri kulingana na mazingira, tunahubiri kulingana na desturi, tunahubiri kulingana na tamaduni za sehemu na sehemu. Kwa hiyo kuna mambo mengine Paulo alikuwa anayazungumza kulingana na sehemu husika, kulingana na tamaduni za sehemu husika, kulingana na eneo husika, mila na desturi za eneo husika. Hazinihusu mimi hizo, zinawahusu huko. Zinawahusu huko. Sasa watu sasa hivi eti usipofanya hivi hauendi mbinguni. We, nani kasema? Paulo hana mbingu ya kunipeleka. Hajanifia msalabani, haijui thamani yangu, hajui hata umuhimu wangu. Yaani yeye alifanya kazi kama mtu mwingine yeyote anapofanya kazi ya kumhubiria mtu. Yesu amesema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Atakayeamini, yaani ukimwamini Yesu, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Amen. Yesu kasema hivyo. Sasa Paulo okay, ameongea hivi. Okay. Kwa sababu injili bwana inaenda kulingana na maeneo bwana, kulingana na mazingira, kulingana na hivi. Sasa kuna watu wengine wanakutana na watu wanajichanganya, wanataka kuwa frustrate watu, yani kuwafanya watu wajione kama utafikiri hawaendi mbinguni. No. Sisi tunaleta habari za Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Paulo ametusaidia kumhubiri Kristo. Paulo ametusaidia kumhubiri Yesu. Ametusaidia kumhubiri Yesu. Kwa hiyo katika yale aliyozungumza Paulo tunakuja tunayalinganisha na aliyozungumza Yesu, maana kuna mahali pengi Paulo pia alikuwa anasema hapa natoa mimi tu mawazo yangu mimi kama Paulo. Sisemi kwamba hii imeandikwa. Na hiyo ni uhuru wa mhubiri, anaweza akatoa ushauri Popote pale kulingana na mtazamo wake yeye, kulingana na mila na desturi na taratibu za eneo husika, akatoa maoni yake kwamba mimi maoni yangu kwa utaratibu wa mila hii na hii ingekuwa hivi, ingependeza zaidi. Sasa haimaanishi kwamba mtu asipofanya hicho wa mila nyingine na taratibu nyingine eti kwamba haendi mbinguni. No. Mbingu ina kanuni zake na taratibu zake. Situtaabishe. Tuletee hadithi zingine ambazo hazina kichwa wala miguu, kuwafanya watu wajione kama utafikiri hawezi kwenda mbinguni. Mwenye mbingu yake kasemaje? Tunaendelea na somo tamu sana la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu utangulizi. Namba 1, utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Namba 2, tutajifunza Roho Mtakatifu alikuwepo tangu lini? Yaani uwepo wa Roho Mtakatifu ulianza lini? Namba 3, tutajifunza Roho Mtakatifu ni nani? Yaani Roho Mtakatifu ni nani? Namba 4, tutajifunza utofauti wa Roho Mtakatifu wa Agano la Kale na Agano Jipya, yaani baada ya Yesu kufa na kufufuka. Namba 5, tutajifunza vigezo na masharti vya kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Vigezo na masharti vya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu sio liturujia. Roho Mtakatifu ana kanuni ili aweze kujaa kwenye maisha yako. Amen. Namba 6, tutajifunza utajuaje kama una Roho Mtakatifu aliye active, yani anayefanya kazi, ambaye hajapoa hajalala. Utajuaje kama una Roho Mtakatifu aliye active? Amen. Tutajifunza tena namba 7, tutajifunza tena vitu gani vinavyomhuzunisha Roho Mtakatifu mpaka anaweza kukuacha kabisa. Vitu gani vinavyomhuzunisha Roho Mtakatifu mpaka anaweza kukuacha kabisa. Namba 8, tutajifunza kazi za Roho Mtakatifu. Namba 9, tutajifunza umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Namba 10, tutajifunza Roho Mtakatifu anachochewaje ili awe active, ili awe kazini muda wote. Amen. Namba 11, tutajifunza nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Amen. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Amen. Tutajifunza namba 11, nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili somo litakuwa ni refu kidogo. Tutakuwa tunajifunza mdogo mdogo. Tunataka watu waelewe, kwa sababu hakika ninajua Wakristo wengi, Wakristo walio wengi, yani either kuna wanaomsikia tu Roho Mtakatifu, wanamsikia yani, lakini hawajui yani undani wa Roho Mtakatifu. Amen. Hawajui undani wa Roho Mtakatifu. Yaani wanamsikia tu Roho Mtakatifu yupo. Alafu kuna watu wengine hata hawajawahi kumsikia huyo Roho Mtakatifu. Hawajawahi kusikia, unajua. Hata tunapotamka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wanatushangaa. Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu tunazungumza na watu mbalimbali, hatuzungumzi na Wakristo peke yake. Kuna watu ambao hawajawahi kuwa Wakristo kabisa, wanaweza wakawa ni wapagani tu, wameishi tu, hawajawahi kwenda kanisani, hajui habari zozote. Kwa hiyo hajawahi kusikia hata kusikia. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni ngumu sana yaani Roho Mtakatifu watu wengi sijui kwa nini hatumfundishi sana, hatumfunui sana, lakini Roho Mtakatifu ndio injini ya maisha ya Mkristo. Yaani hiyo lazima uelewe, Roho Mtakatifu ni injini. Yaani injini, yani bila Roho Mtakatifu maisha ya Mkristo hayaendi. Yaani bila Roho Mtakatifu hufiki popote. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumpendeza Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya chochote. Yaani huwezi kufanya chochote kinachohusiana na ulimwengu wa roho huku kwetu katika Ukristo. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya chochote. Amen. Yaani huwezi kufanya chochote. Hata kama utajifanyisha kufanya, yani utafanya katika mwili ambacho hakitakupa matokeo. Kwa sababu kila unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu huwa kinaleta matokeo. Lakini ukifanya kitu pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu hauwezi kupata matokeo. Na pia itakuwa ni ngumu sana kuona na kupata faida ya huo Ukristo. Kwa sababu Ukristo, maana ya kuwa Mkristo, hujawa Mkristo ili utaabike, hujawa Mkristo ili uteseke, hujawa Mkristo ili uishi maisha ya tabu. Watu Wengi wanasema yani mi bwana niokoke, mi waliookoka naona wana hali ngumu, maskini, sijui nini. No, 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 no. Nitakataa na nitaendelea kukataa. Amen. Amen, amen. Nitakataa. Mtu akiokoka hawi maskini. Hii ni iko mataifa yote, sio tu Tanzania. Sehemu nyingi sana watu wanafikiri mtu akiwa anahubiri habari za Yesu anataka sadaka. Hakuna anayetaka tamia ya mtu. Yesu ametutosheleza. Yesu ametutosheleza. Tunakuambia habari za Yesu ili ubadilike wewe mwenyewe, ubadilike kwa manufaa yako na kwa faida yako wewe. Amen. Kwa sababu ukibadilika wewe rohoni, maisha yako pia yatabadilika automatic. Amen. Yani nataka tujifunze, tukipenda kujifunza habari za huyu Yesu. Kama mtu ukiwa makini kuzingatia, utakuja kuniambia. Kuna mambo mengi utajifunza, ndio utagundua kwamba kumbe hivi vitu vingine tunataabika bure, vitu vingine tunataabika bure, tunataabika bure. Mfano, ndio maana mimi nasema unapojifunza habari za maandiko, cha msingi kwanza angalia mwenye mbingu yake kasema nini. Hata kama tutajifunza kwa wengine, sawa, tutajifunza kwa Musa, sawa, lakini kule kwa Musa lazima nitafute kwa mwenye mbingu yake katika hayo ninayojifunza kasema nini mwenye mbingu yake. Yaani mimi nising'ang'anie tu na Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati linasema, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. We vipi? Sawa, Kumbukumbu la Torati. Okay. Mwenye mbingu yake anasemaje huyu Yesu? Amen. Tunaenda kuangalia kuhusu Roho Mtakatifu. Tunaanza na utangulizi. Leo tunaanza na utangulizi, tutaanza na maandiko ambayo yamemtaja Roho Mtakatifu. Tunaanza chini kabisa. Maandiko yaliyomzungumzia Roho Mtakatifu. Hapa nina maandiko zaidi ya 20 na napo nimechukua kwa sehemu. Amen. Kwa sehemu, kwa sababu Roho Mtakatifu ukiangalia ametajwa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hajatajwa. Hakuna kitabu ambacho hakijamtaja kabisa Roho Mtakatifu, hakipo. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametajwa kuanzia kitabu cha Mwanzo kabisa mpaka tunakuja kumaliza kitabu cha Ufunuo. Amen. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza, tutaenda kusoma maandiko ambayo yamemuonyesha, yani yamemtaja, yani yamemtaja Roho Mtakatifu, yani yamemuonesha Roho Mtakatifu kwamba yupo. Amen. Hii ni tupo kwenye utangulizi. Amen. Tumesema kipengele cha kwanza ni utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wasiseme kwamba labda Roho Mtakatifu tunabuni tu, tunachukua tu, yani Roho Mtakatifu labda hayupo kwenye maandiko. Roho Mtakatifu labda hayupo kwenye Biblia. Kwa hiyo tunaanza na kusoma maandiko kwa sababu najua watu wengi hawafahamu kuhusu Roho Mtakatifu. Watu wengi hawajui kuhusu Roho Mtakatifu. Na hata kama mtu amemsikia Roho Mtakatifu ni kwa juu juu tu, na ndio maana anamchukulia tu kirahisi. Ndio maana anamuona tu kama ni kitu cha kawaida. Anamuona kama ni wa kawaida. Roho Mtakatifu si wa kawaida. Amen. Yaani Roho Mtakatifu tutajifunza kwa kina tuweze kujua Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu si wa kawaida. Umeona? Sio hivyo unavyochukulia wewe. Na mimi nasema tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Yaani tunaishi sisi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Hiyo ukubali au ukatae. Yaani ni lazima ujue tupo tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Yaani hiyo ni katika pande zote mbili. Sisi wa nuruni hata wa gizani. Na ndio maana unakuta wa gizani akitaka kumloga mtu, haendi akachukua panga, anataka kumuua mtu, achukui panga akaenda kumfyeka mtu anamuua mtu. Anamuua ulimwengu wa roho, halafu mtu anakufa ulimwengu wa mwili. Akitaka kumpa mtu magonjwa, akitaka kumpa mtu magonjwa, ulimwengu watu wa giza hawaendi kwa mtu wakachukua sindano, wakachukua magonjwa kwenye sindano hivi, kwenye bomba la sindano piu, afa akaenda kwa yule mtu anataka kumpa magonjwa akamchoma sindano piu, afu yule mtu ndo akapata magonjwa. Anampa magonjwa kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Halafu yule mtu anakuwa mgonjwa kwenye ulimwengu wa mwili. Amen. Yaani akitaka hata kukufilisi, hata akitaka kukufunga wewe kiuchumi, haji achukui, yani wala haiti majambazi eti waje wabomoe nyumba wakuibia hela. Sasa hela umeziweka benki, watachukuaje hela benki?
Wanachokifanya ulimwengu wa roho kule, watakufilisi kule ulimwengu wa roho. Utachukua pesa zote benki, hazitafanya kinachoeleweka, utafilisika, utabaki hauna hata mia kwenye ulimwengu wa mwili, lakini wamekufilisi kwenye ulimwengu wa roho. Hawajatuma majambazi kuja kukuibia hela wewe. Kwa hiyo tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Sasa hii ukubali ukatae ndiyo ilivyo. Hata sisi wa nuruni tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Sasa utaishije ulimwengu wa roho wewe wa nuruni kama huna Roho Mtakatifu? Sababu Roho Mtakatifu ndo anayetufanya tunaishi rohoni. Roho Mtakatifu ndo anayetupa macho ya rohoni. Roho Mtakatifu ndo anayetufanya tunaona yaliyofichika, yaliyofichika, yaliyofichika. Tunajua siri za ufalme wowote kwa yaliyofichika yoyote kupitia Roho Mtakatifu. Tunaona mambo ambayo kwa macho ya nyama huwezi kuona, tunaona kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Sasa kama huna Roho Mtakatifu, utawezaje kupona? Kama huna Roho Mtakatifu, utaonaje ambayo kwa macho ya nyama huwezi kuona? Kama huna Roho Mtakatifu, utatambuaje siri zilizofichika ambazo kwa akili za kibinadamu hauwezi kuelewa, hauwezi kujua, hauwezi kufahamu? Amen. Kwa hiyo ni lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni lazima tumjue, tumjue, tumjue Roho Mtakatifu. Tukimjua Roho Mtakatifu, alafu tumhitaji sasa. Amen. Roho Mtakatifu ndo anakuja kwetu sasa, ndo kazi inaanza. Amen. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ogopa. Hata kama ukimuona yuko dhaifu vipi, hata kama ukimuona ametulia vipi, hata kama ukimuona vyovyote unaweza ukamdharau vyovyote, lakini muogope. Kabla hujawaza kitu ameshakujua. Mipango yako yote ameshaijua, hata kama amenyamaza kimya hajakwambia. Na ndio siri ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio wa magomvi. Roho Mtakatifu sio wa magomvi. Anakuambia kitu alafu unatulia. Wewe unajipa, sababu vita si rohoni. Vita ni rohoni. Kwa mimi ameniambia rohoni. Alafu nimeshajua, aha, kumbe huyu amenipangia 1 2 3. Mimi naingia rohoni kupangua, kuharibu, kubomoa, kuteketeza, kufunga, kufanya hivi. Amen. Roho Mtakatifu amekwambia kuna mtu anakuchongea chongea ufukuzwe kazi. Alafu wewe wetu unatoka unaenda kumfuata yule pale unataka kunjo. Hatufanyi hivyo. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Ameniambia kwamba kuna yule ananichongea nifukuzwe kazi. Naambia sawa. Asante Roho Mtakatifu. Naingia kazini. Na navunja huko, nafunga hayo maroho huko, nateketeza huko, nabomoa huko. Yaani roho ya rohoni tunamalizana rohoni. Kwanza kwa Mkristo hakuna vita ya mwilini. Hata ingekuja mwilini, ihamishie rohoni. Unashinda kwa 100% na zaidi ya kushinda. Kwa sababu vita vyote, hata mtu akikuinukia kwenye ulimwengu wa mwili, hajaanza kukuinukia hapo. Ameanza kukuinukia kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ameanza kukuinukia kwenye ulimwengu wa roho. Mtu akikuchukia na kukufanyia mabaya, sio kwamba eti ndo ameanza kukufanyia yale mabaya pale kwenye ulimwengu wa mwili. No, kwenye ulimwengu wa roho. Rohoni huku ndo kumetibuka. Ndio maana unakuta Yesu alikuwa anadili sana, safisha ndani kikombe chako, ndipo na nje kitakuwa kisafi. Alikuwa anasisitiza sana kuhakikisha nia zetu za ndani zinakuwa safi, kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Kwa hiyo tunaishi ulimwengu wa roho, mtu ujue usijue, utake usitake. Na ndio maana hata wewe mwenyewe unayenisikiliza, mpendwa msikilizaji, hao watu wewe unayenitazama, watu unaowajua wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta mali. Amen. Akienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta mali, hakuna mganga wa kienyeji anayempa mtu furushi la hela. Hakuna mganga wa kienyeji anayempa mtu furushi la hela. No. Wanatengeneza mambo ulimwengu wa roho. Wanatengeneza vitu ulimwengu wa roho. Halafu huyu akienda huku kwenye ulimwengu wa mwili ndo anafanikiwa. Amen. Wanaua watu ulimwengu wa roho. Wanatoa kafara ulimwengu wa roho. Yani wewe piga hesabu, mtu wa mganga anamwambia apeleke jogoo, kumbe amempeleka babake mzazi. Peleka tetea, kumbe amempeleka mamake mzazi. Peleka kandama kadogo dogo, kumbe umempeleka mwanao.
Ulimwengu wa roho ni halisi. Sasa tusijifanye sisi wa nuruni hatutaki kuelewa mambo ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana tuna Roho Mtakatifu. Sasa hatuelewi sisi wa nuruni kuhusu mambo ya ulimwengu wa roho kwa sababu huyu Roho Mtakatifu hatuna haja ya kujifunza na kutafuta na kuhangaika naye ili tupate kumruhusu sasa aingie kwenye maisha yetu, atutawale, atuongoze, atufundishe na sisi tuishi ulimwengu wa roho. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu raha sana ise. Wale wagiza wanajipanga wako nyumbani kwao hata kama maili ngapi sijui huko. Alafu wewe huku unawaona kwa utafikiri umekaa hivi. Yaani unaona kila mipango yao, unasikia kila target zao. Roho Mtakatifu anakuambia, sikiliza mwanangu, kumekucha. Amka omba. Amka omba. Muombe fulani. Yaani unakuta tu siku hiyo umeamka. Siku hiyo umeamka. Huna raha, ni fulani fulani amejaa moyoni, fulani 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 fulani. Yaani Roho Mtakatifu anaugua, muombe fulani, muombe fulani. Roho Mtakatifu ameshaona fulani ana shida huko. Ulimwengu wa roho. Tunaishi ulimwengu wa roho. Wewe unamwombea fulani uko maili nyingi sana. Fulani huyo uliomuombea wewe anaenda kupata uponyaji au anaenda kupata msaada huko aliko maili nyingi. Ndio utajiuliza kwamba mambo yanakuaje? Kwamba tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Mimi navunja na haribu hapa, anayepata neema huko. Amen. Mimi namuombea mtu hapa, anayefunguliwa na huko. Sio lazima tuonane, sio lazima tujuane. Amen. Kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Hiyo ni lazima tujifunze. Wakristo lazima hiyo tuijue kwamba tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo leo tunaenda na somo letu zuri la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, sisi ni wa rohoni. Sisi ni wa rohoni, sio wa mwilini. Kwa hiyo lazima tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu ambaye ndiyo injini ya maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu ndiyo injini ya maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu ni injini. Gari bila injini haiwezi kufanya chochote. Gari bila injini haiwezi kufanya chochote. Nilikwambia kwamba maombi ni nguzo ya Mkristo. Maombi ni nguzo ya muamini. Kwenye maisha ya kawaida maombi ni kama mafuta ya gari ambayo ukiweka kwenye gari yenye injini, gari inaenda. Amen. Injini inafanya kazi. Injini ikiwa, yani ukiwa una gari halafu na injini ambaye ndio Roho Mtakatifu, halafu umekaa tu umetulia, hauna maombi, haujibidishi kumtafuta Mungu, hausomi neno, haufanyi chochote, gari na injini vitapaki hapo, havitasonga mbele. Injini ipo, gari ipo, vitapaki hapo, havitasonga mbele. Roho Mtakatifu hawezi kuwa active. Ukiwa sasa ni mtu busy na maombi, busy na kusoma neno na kumtafuta Mungu, bidii ya kufanya mambo ya Mungu, pale ni kama vile unajaza mafuta, unajaza mafuta, unajaza mafuta gari hivyo. Amen. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni kanuni, ni utaratibu. Huwezi kusema, unajua wanaofundisha neema neema hatujakataa. Ni kweli, sawa. Lakini fundisheni mpaka mwisho. Mkiwafundisha watu neema, mkiwaachia kati, watu wanafikiri kwa sababu wameokolewa kwa neema, kwa sababu wanaishi kwa neema, waishi wanavyotaka. No. Hakuna kuishi unavyotaka kwenye ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa mwili. Maisha ni kanuni. Duniani wala mbinguni. Kama nilivyosema kwenye video zilizotangulia, hata kama Yesu amekufa msalabani, ametununua kwa damu yake, amefanya kazi kubwa ile ya msalaba pale. Umenielewa vizuri? Ukaishi vizuri hapa duniani, ukampendeza huyu Yesu, ukaenda mbinguni. Mbinguni kanuni ni kusifu na kuabudu. Huwezi kusema mimi sitaki kusifu na kuabudu, mimi nakaa hapa na waangalia tu wanaosifu na kuabudu kwa sababu mimi Tanzania, duniani nilikuwa sisifu na kuabudu. No. Maisha ni kanuni. Kwa hiyo kweli Yesu ametupa neema, ametufia msalabani, ametuhesabia haki ya kwenda mbele za Mungu kwa haki kama wana. Lakini ni lazima tufanye bidii sasa ya kuitumia hii haki ili iweze kuzaa matunda. Kwa sababu ukiokoka tu, ukamwamini Yesu tu, ukatulia, huna Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwanza ukiwa huna Roho Mtakatifu huwezi kumpendeza Mungu. Huyo huyo mwenye mbingu yake anasema bila Roho Mtakatifu huwezi kumpendeza Mungu. Huyo mwenye mbingu yake anasema bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu. Anaambia kina Petro. Petro amekula na Yesu, ametembea na Yesu, ameishi na Yesu, wameishi pamoja. Yaani Petro na alikuwa Yesu anaenda naye popote. Lakini baada ya Yesu kufa anamwambia Petro, sikiza nikwambie kitu. Usitoke hapa mpaka utakapojazwa nguvu. Utakapovikwa nguvu, atawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtavikwa nguvu. Alafu mtu useme kwamba eti umeokoka tu kwa neema. Wakina Petro waliokuwa na Yesu mpaka anakufa Yesu, mpaka anafufuka Yesu, neema wanaiona hivi, lakini waliambiwa msitoke hapa mpaka mtakapovikwa nguvu. Atawajilia Roho Mtakatifu nanyi mtavikwa nguvu. Mkivikwa nguvu sasa kafanyeni kazi. Ndio Petro yule ambaye kabla hajavikwa nguvu alimkana Yesu mara tatu kwa kuogopa Wayahudi, kwa kuogopa kifo. Ndio Petro huyo baada ya kuvikwa nguvu alisakanya Injili mpaka wakuu wa makuhani wanamkamata, wanasema sio nataka kuweza. Sikilizeni, mnataka kuniua mimi eh? Wala haina tabu. Mnataka kunigongomelea msalabani? Haina tabu. Yaani msinigongomelee kichwa juu miguu chini aise. Mlifanya hivyo kwa Bwana wangu Yesu yani. Mimi nigongomeleeni kichwa chini miguu juu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu. Amen. Alipokea Roho Mtakatifu. Alipokea nguvu. Amen. Tupo kwenye utangulizi tu leo. Leo ni utangulizi. Kesho tutaangalia kipengele kingine kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangu lini. Kwa sababu watu wanafikiria kwamba labda Roho Mtakatifu alikuwepo baada ya Yesu kufa na kufufuka. Ndio maana tunasema Wakristo tujifunze, tusome neno, tusiishi kama mabendera fuata upepo. Mtu anatujia na mstari mmoja tu, analuka nao, analuka nao. Unategemea huyo ndo akusomee maandiko, ndo unategemea 100% usikilize hapo ndo uende mbinguni. Oho, na sio kwenda mbinguni tu. Yaani mimi sizungumzi, yani mimi ninapozungumzia habari za kumpendeza Mungu na kuishi kama Mungu anavyotaka, sio kwa ajili ya mbinguni tu. Yaani kwa sababu Yesu anasema tukimpendeza Mungu, tukiishi kama Mungu anavyotaka, tutapata duniani mara 100. Yaani unaanza kuenjoy maisha hapa duniani, unajua. Unaishi duniani kama uko paradiso. Habari ya kukaa madeni kila kona, unadaiwa chakula. Umeenda kukopa unga, huku nusu, huku robo, huku maharage, huku mafuta ya kupikia, huku hivi. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo roho ishindwe kabisa aise. Hiyo roho ishindwe. Kwa sababu tu yani tukikaa tukafanya bidii kujifunza kwa huyu Yesu, mambo yote, yani mambo yanafunguka. Watu wataniambia, lakini Rozi, unatuambia hivyo, mbona Paulo amesema asiyefanya kazi na asile? Ndio maana nimekwambia. Mimi nimekwambia hapa, ukiniletea andiko la Paulo sijakataa. Alafu mimi nakuletea la Yesu kasemaje? Ukikubali la Paulo uteseke kule, shauri yako. Sijasema tu tusifanye kazi. Kazi tunafanya. Lakini sasa hatufanyi kazi kama watumwa, hatuli kwa tabu na mateso. Yaani basi ndio tuteseke. Yaani jamani, unapanda kingi unavuna haba, unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Yaani maisha yako hivyo bwana. Kwa mujibu wa Yesu lake. Yesu anasema, angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini wanakula. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Baba yenu anajua mnayahitaji hayo. Baba yenu anajua mnayahitaji hayo. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, yatosha kwa siku maovu yake, kesho itajisumbukia. Amen. Sasa sio basi watu kwa sababu ya kutafuta tu maisha ndio mpaka wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mpaka wanaenda sijui mpaka wapi, ni tabu vululu vululu, na masharti ya ajabu, anatembea amevurugwa, yani amevurugwa, inafika mahali sasa, sababu wale na wenyewe wana muda wao sasa. Zimebaki wiki mbili, tunakutaka wewe mwenyewe. Umeshatoa baba yako, umeshatoa mama yako. Alafu imagine kuna faida gani sasa? Umetoa baba yako, umetoa mama yako, umetoa mke wako, umetoa mume wako, umetoa watoto wako. Yaani imagine. Ni tabu. Tunataka watu mtoke huko, mje huku kwa Yesu. Kwa Yesu ni raha bwana. Kwa Yesu ni raha. Huyu anayekuambia kwa Yesu ni kutaabika, mwongo. Hajafikia vigezo ambavyo tunakuambia. Kwa Yesu sio kutaabika. Kwa Yesu sio kutaabika. Narudia tena, kwa Yesu sio kutaabika. Kwa Yesu sio kutaabika. Unajua labda watu tuwe tunawapa na ushuhuda ambao labda ni mishuhuda migumu, ndo watu wanaelewa, ndo wataelewa, mimi sijui. Lakini kama tukiliishi neno, kama tukiliishi neno, kama tukiishi kama Yesu alivyoagiza, kama tukifanya kama Yesu anavyotaka, mimi nakwambia aliyoyasema Yesu ni amina na kweli.
Aliyoyasema Yesu ni amina na kweli. Aliyoyasema Yesu ni amina na kweli. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine yote mtazidishiwa. Inatia uchungu, nakuta mtu anakuambia ametafuta kazi mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, ana madigrii yake hapo yameoza. Ni uchungu sana. Lakini mtu kama huyu mimi naambia kitu kimoja tu. Yaani huna haja ya kuhangaika vyote hivyo. Hebu mtafute kwanza Mungu. Kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho. Sasa washakupigaga pini huko siku nyingi, wewe unataabika, unateseka hapa duniani. Unateseka. Wenzako wamekupiga pini kitambo huko. Wanasema mtoto wa fulani anasoma, tuone kama atafika popote. Tuone kama atafika popote. Wamekupiga pini huko. Ona kazana unaswampa na viatu chwa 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 anatafuta kazi, chwa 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 anatafuta kazi, chwa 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 anatafuta kazi. Watu hawana elimu wanapata kazi. Wewe una madigrii yako huna kazi. Huoni kama ni maajabu ya dunia? Huoni kama ni maajabu ya dunia? Okay, sasa umepata kazi, unaishi maisha magumu, yani mshahara ukifika umeshaisha, ni madeni kila kona, Muha anakudai, Mange anakudai, sijui nani anakudai, jamani chukueni. Muha, andika jina langu hapo, watoto wao wanakuja kuchukua unga, mchele, sijui nini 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 nini, mpaka mwisho wa mwezi mimi ai! Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Leo tupo kwenye utangulizi tu. Utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Atukuzwe Yesu. Mimi ninayeongea na wewe hapa, labda nikupe ushuhuda huu. Mimi ninayeongea na wewe hapa, huyu Rosemary ninayeongea na wewe hapa, toka nimetoka tumboni kwa mama yangu, tumboni kwa mama yangu, sikumbuki kama niliwahi enda kukopa unga mahali. Kama uliwahi kunikopesha nikumbushe. Unga wa kula, yaani kukopa chakula, kukopa kitu cha kuingia tumboni mwangu mimi ili nipate kushiba. Sikumbuki. Sikumbuki kama nimewahi kukopa. Yaani chochote kile kinachohusiana na chakula. Iwe mafuta ya kupikia, nimeenda dukani, nikope mafuta ya 500, nitakuletea hela kesho, nikope unga wa 100 ngapi, nikope sijui kilo ngapi. Kwa Dar es Salaam ni maisha ya kawaida sana. Kwa watu ambao tunaishi Dar es Salaam ni maisha ya kawaida sana. Hiyo iwe kwa wafanyakazi wa serikali, kwa wafanyakazi wa kawaida, yani hiyo ni maisha ya kawaida sana. Yaani maisha ya kawaida sana. Lakini atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu Yesu simba wa kabila la Yuda. Huyu Yesu huyu, mimi ninayeongea na wewe, sijawahi kopa chakula. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe huyu Yesu. Tunakuambia vitu ambavyo ni halisi na hakika. Mtu ananiambia Paulo amesema asiyefanya kazi na asile. Paulo huyo hana mbingu ya kukupeleka. Sasa, okay. Tuashumu unaumwa. Umelala kitandani. Huna uwezo wa kwenda kutafuta kazi. Maisha ya Dar es Salaam, tuweke maisha ya Dar es Salaam. Maisha ya Dar es Salaam kila kitu ni pesa. Unaumwa huko ndani. Huna uwezo wa kwenda kufanya hiyo kazi ili ule. Kwa hiyo ufe na njaa. Yaani wanavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Amen. Yesu kasema nini katika hilo? Ndio maana watu, yani I say, watu tunafanya kazi na wote tunafanya kazi, hata mimi nafanya kazi. Hata hapa nilipo nipo kazi. Unafanya kazi na hata hapa nilipo nipo kazi. Amen. Nipo kazi, tunafanya kazi. Lakini point yangu ni kwamba yani tusikubali kuishi maisha yale ambayo, yani ukiwa una Mungu, ukiwa una Roho Mtakatifu, ukiwa una Yesu, yani kwa kifupi vifungo vya yule adui aliyeviminya kule vinakuwa havipo. Kwa hiyo mambo yako huku yanakuwa yanaenda hivi. Ukigusa chochote tu kitabarikiwa. Hata kingekuwa kidogo kitabarikiwa. Alafu Roho Mtakatifu atakupa akili na ufahamu. Fanya hiki utapata hela. Mimi nawaambiaga watu kwa mfano, nataka watu mfano kabisa. Naambia Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam kila kitu ni biashara. Hata kama ukienda kuokota vigunzi kwa wale wanaouza mahindi ya kuchoma ya wale. Ukiokota vigunzi pale, ukija ukipanga sehemu, umepanga mafungu yako matano pale, atatokea mtu atasema, mimi napenda sana kuwashia vigunzi kuliko kuwashia nani, mkaa kuliko kuwashia nani. Kwa sababu hivi vinawaka haraka haraka. Yaani Dar es Salaam kila kitu ni hela. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tutaona kwenye kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa maarifa, anatupa hekima, anatupa akili.
Amen. Yaani wewe haiwezekani umemaliza degree na miaka yako mitatu, huna pakula, unapokufanya nini, unasoma kutafuta kazi. Mimi hapo nakataa. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza, yaani Roho Mtakatifu anakupa hekima kwamba kazi imebuma, fanya hiki. Ambacho hakihitaji hata unaweza kushangaa hakihitaji mtaji hata wa 100. Amen. Ndio Roho Mtakatifu. Ndio tunakuambia faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa wale wameminya kule kwamba usipate kazi ya kuajiliwa. Alafu huko sababu uko na Roho Mtakatifu milango mingine imefunguka. Amen. Tena unaweza kuta ukaingiza pesa nyingi zaidi kuliko hata kule uliko kumeajiliwa. Amen. Tupo kwenye utangulizi leo, tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu, injini ya maisha ya Mkristo. Atukuzwe Roho Mtakatifu, atukuzwe Mungu wetu, atukuzwe mbabe wetu. Roho Mtakatifu bouncer, Roho Mtakatifu mbabe, atukuzwe sana. Amen. Na ukiwa na Roho Mtakatifu utaniambia, utasema Rose unachokiongea uko sahihi sana. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu maisha ni rahisi sana. Yaani maisha ni rahisi. Ni rahisi kivipi? Vita kabla haijaja umeijua. Namna ya jambo lolote linalokuja umeshalijua, unajua namna ya kulipangua. Yaani Roho Mtakatifu ameshakupa na mbinu ya kulipangua. Yaani watu wanapanga hila, Roho Mtakatifu ameshakwambia nini cha kufanya. Na anaweza kuambia hapo nyamaza. Hapo nyamaza. Wazumu. Wazumu, angalia mwisho wa picha. Tulia tu. Yaani unajua unakuwa umekaa hivyo hapo na waenjoy unasema light mngejua. Yaani Roho Mtakatifu la sana ise. Leo tutaenda kuangalia maandiko ambayo yamemzungumzia Roho Mtakatifu, maandiko yaliyomfunua Roho Mtakatifu. Leo tunasoma tu maandiko. Amen. Kwenye utangulizi tunasoma tu maandiko kusudi msije mkasema kwamba tunatafutiza tu maandiko. Tunatafutiza tu vitu ambavyo havipo, labda Roho Mtakatifu hayupo kwenye Biblia. Amen. Roho Mtakatifu yupo sana kwenye Biblia, tena kuanzia mwanzo. Lakini leo sitaanza na kitabu cha Mwanzo, tutaona kesho. Tunasoma Agano Jipya lote, tuone Yesu mwenyewe, na kabla ya Yesu atakuja Roho Mtakatifu alifanyaje nini. Okay. Amen. Tunaanza na Mathayo 1:18 hadi 20. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Hapo tunasikia habari za Roho Mtakatifu. Yaani leo tunaangalia tu kwamba Roho Mtakatifu, maandiko yanayomzungumzia Roho Mtakatifu, yanayomtaja Roho Mtakatifu, ili watu msiseme kwamba tunajifunza vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Amen. Maana kuna watu hawajawahi kumsikia Roho Mtakatifu kabisa. Mathayo 3:11. Mathayo 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nani huyo anazungumza? Yohana Mbatizaji. Amen. Yohana Mbatizaji anasema yeye kweli anawabatiza watu kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yake ambaye ni Yesu anasema ana nguvu kuliko yeye, yani kuliko Yohana. Anasema wala yeye Yohana anasema wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yani Yohana hastahili hata kuvichukua viatu vya Yesu. Alafu anasema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yaani huyu Yesu atatubatiza sisi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na ndio maana maombi yote kwa Roho, kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Mathayo 12:32. Tunaangalia maandiko yanayomzungumzia Roho Mtakatifu. Mathayo 12 mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu Atasamehewa. Bali yeyote atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Amen. Mwenye mbingu yake huyo anasema Yesu. Amen. Mathayo 28:19 hadi 20. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mkristo yoyote ambaye ni Mkristo anabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Marko 1:8. Marko sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nani huyo anasema? Yohana Mbatizaji. Amen. Marko 3:28-29. Yaani tunazungumza, sisi tunaangalia maandiko yaliyomtaja Roho Mtakatifu. Leo ni utangulizi. Tunaangalia maandiko yaliyomtaja Roho Mtakatifu. Basi. Amen. Ili watu wasiseme kwamba tunafundisha vitu ambavyo havipo kwenye maandiko. Amen. Marko 3:28 mpaka 29. Marko 3:28 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, Marko 3:28 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Amen. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Yesu huyo anaongea. Huyo ni mwenye mbingu ameongea, na akiongea Yesu ni final. Huna kwa kwenda kulichunguza hilo andiko tena. Huwezi kusema ameongea Yesu afu kachunguze Musa amesema nini. Musa amekufa msalabani kwa ajili yako. Amen. Musa tukifika pale tunapeana hai. Tunamwambia atukuzwe Yesu. Atukuzwe aliyetufia msalabani, aliyetununua kwa damu yake. Ah, Bwana ulifanya kazi njema Bwana. Mungu alikutumia sana. Ehe, hicho ndio tunachokifanya. Sio utoke utoe maandiko kwa Yesu ukafate kwa Musa. Musa amesema nini? Tunatoa kwa Musa, tunaangalia Yesu amesema nini. Yeye ndio mwenye final, ndio mwenye final say, ndio mwenye mbingu. Yeye ndio Bwana wa mabwana, yeye ndio mfalme wa wafalme, yeye ndio Mungu wa miungu. Yeye ndio akisema amesema, kuna kubadilika. Tukitoa neno kwa Petro, tunaangalia aha, hili neno Petro kasema, mwenye mbingu yake kasemaje? Tukiliangalia huku, tukiona huku limerekebishwa, tunafata la mwenye mbingu yake. Petro ana mbingu ya kunipeleka, Petro hajanifia msalabani. Tukienda kwa Paulo, tunaangalia Paulo amesema nini, tunarudi kwenye mwenye mbingu yake. Mwenye mbingu yake huyu amesema nini? Aliyenifia msalabani amesema nini? Aliyemwaga damu amefanya nini? Amesema nini kuhusu hili? Nikiona kuna mabadiliko, lile la Paulo naachana nalo, nafuata hili la huyu mwenye mbingu yake, kwa sababu Paulo hajanifia msalabani, Paulo hana mbingu ya kunipeleka. Amen. Amen. Hajanifia msalabani, hana mbingu ya kunipeleka. Yesu ndo amenifia msalabani na ndo mwenye mbingu. Yeye ndo njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Kwa hiyo tunasoma kule, tunajifunza, tunafungua ufahamu, kwa sababu kama vile tunaweza tukasoma hata vitabu vingine, kama tunaweza tukajifunza hata kwa vitabu vingine, ndivyo ambavyo tunajifunza kwa kina Paulo, kwa kina Petro, kwa kina Yakobo, kwa kina Tito, kwa kina Filemoni, tunajifunza huko, kwa kina Yohana kule wengine tunajifunza hivyo, yani kwa kina Yuda, sio Iskariote lakini kuna Yuda mwingine, kitabu cha Yuda, tunajifunza huko. Amen. Lakini tukijifunza kule, tunarudi sasa mwenye mbingu yake ameweka nani gani, msingi gani katika hili. Amen. Tusisimame tu tukaangalia upande kule ambao ukaenda kinyume na mwenye mbingu yake, alafu mwisho wa siku ukajikuta umetwanga maji kwenye kinu. Amen. Marko 12.
Marko 12:36 hadi 37. Neno la Mungu linasema, Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Amen. Marko 13:11. Marko 13:11. Nanyi watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Amen. Bali ni Roho Mtakatifu. Yaani sisi tunaongea, lakini si sisi tunaoongea, bali ni Roho Mtakatifu ndio anayeongea ndani yetu. Yaani sisi kwa kinywa chetu hiki unapoona tunaongea, lakini si sisi tunaoongea, bali ni Roho Mtakatifu ndio anayeongea kupitia kinywa hiki. Amen. Leo hii tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Luka 1:15 hadi 17. Tunaangalia tu maandiko yaliyomzungumzia Roho Mtakatifu. Luka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Hapa ni kabla Yohane Mbatizaji hajazaliwa. Kwa hiyo malaika ameenda kupeleka habari za kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji na kwamba naye atajazwa Roho Mtakatifu halafu tangu tumboni. Yaani atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Na huyu Yohane Mbatizaji amezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa tasa. Yaani mimi nikisoma Biblia na enjoy sana. Yaani na enjoy sana kwa sababu yaani Mungu anapofanyaga mambo yake, yaani hesabu za Mungu 1 jumlisha 1 sawa na 20 alafu usimuulize. 1 jumlisha 1 sawa na 50 alafu usimuulize. Yaani Mungu anafanya mambo yake katika mazingira ambayo mtu kwa akili ya kawaida hawezi kuelewa. Amen. Kwa hiyo ameenda kwa kina Zakaria, walikuwa hawajapata mtoto na Elizabeth walikuwa tasa kwa miaka mingi sana. Sasa ili utukufu wa Mungu uwe mkuu, kwa hiyo walilihifadhi lile tumbo lije kuzae kitakatifu. Amen. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye anatungwa mimba tumboni, anajazwa Roho Mtakatifu toka tumboni. Alafu na wakapewa na masharti kwamba wasifanye nini, kwa sababu Roho Mtakatifu atajazwa. Huyo mtoto atajazwa Roho Mtakatifu toka tumboni. Kwa hiyo wasifanye nini na iwe nini, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Yaani huyo ndio maana alikuwa Yohana amekula nzige tu na asali huko porini, kwa sababu amejazwa na Roho Mtakatifu, anaongozwa hivyo. Mambo ya Mungu Bwana. Mimi na enjoy sana yani. Yaani na enjoy sana. Maisha matamu sana aise. Kwa Yesu maisha matamu sana. Luka 1 hiyo hiyo mstari wa 35 mpaka 37. Mstari wa 35 mpaka 37. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hapa sasa ndo kamanda mwenyewe anataka kuja duniani sasa. Kamanda mwenyewe bouncer aliyebadilisha kalenda ya dunia nzima. Unajua zamani Biblia watu wanataka kujifanya, yaani watu wanataka kujifanya kama hawaelewi kwamba Yesu alizaliwa. Kamanda wa dunia nzima inajua kamanda alizaliwa. Kwa sababu gani? Zamani zile miaka yani ilikuwa inachukuliwa miaka mingi, alafu inashuka ta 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 mpaka inakuja moja. Umenielewa? Kwa nini leo tuko na 2025? Kwa sababu ya kamanda bouncer la mabouncer lilipozaliwa tu, kalenda ya dunia nzima ikabadilika, tukaanza na mwaka moja. Amen. Na ndio maana mimi nimesoma history advance. Umenielewa vizuri? Ninapoandika chochote kwenye history advance, huwa unaandika kabla, kama ni kabla ya Kristo, unaandika ile miaka alafu unamalizia na BK, yani before Christ, BC, before Christ. BC, before Christ. Halafu ukiandika kwa jambo lolote ambalo yani hilo jibu unalijibu baada ya kwamba Kristo alizaliwa, kwa miaka ambayo Kristo amezaliwa, unamalizia na AD. Hey, yani dunia nzima inajua kwamba mwanaume wa wanaume, kamanda wa makamanda alizaliwa. Amen. Kwa hiyo hapa kwenye Luka 1:35 Malaika anamwambia sasa Mariamu kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anajaza tumbo. Unaonekana tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Yeah. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Roho Mtakatifu amekuja pa, tumbo limejaa nde, miezi inaanza kusoma. Umeona? Lakini hakuna mtu aliyemgusa. Umeona ulimwengu wa roho? Hey. Amen. Alafu wewe jifanye hutaki kuelewa ulimwengu wa roho. Elewa. Mtafute Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusaidie ili maisha yawe salama. Amen. Luka hiyo hiyo 1:41 mpaka 45. Luka hiyo hiyo 41 mpaka 45. Ikawa akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Amen. Amen. Yaani unajua ukiwa na Roho Mtakatifu, akajazwa Roho Mtakatifu kwanza, halafu ndo akaongea. Kwa hiyo si yeye Elizabeth aliyekuwa anaongea. Amen. Si yeye aliyekuwa anaongea, bali ni Roho Mtakatifu ndo aliyekuwa anaongea. Kwa hiyo Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu alipomwona tu pa. Yaani ndio maana, yaani mimi na enjoy sana mambo ya Mungu aise. Yaani mambo ya Mungu bwana na enjoy sana. Kwa sababu gani? Mtu mwenye Roho Mtakatifu akikutana tu na mtu mwenye nguvu za giza pa, mwenye nguvu za giza unakuta ameshashtuka, ameshainama, ameshaanza kuona kama anaungua. Yaani hujamsemesha, hujamsalimia, hujamgusa. Sasa Elizabeth, piga hesabu, Mariam ametoka alikotoka. Ana mimba yake tumboni, ambacho ndio hicho kilichojazwa kwa Roho, yaani mimba iliyojazwa kwa Roho Mtakatifu, ambayo anasema kitakachozaliwa hapo ni kitakatifu, tayari kipo ndani ya tumbo. Unanielewa vizuri? Baada ya hapo ameenda kumsalimia tu ndugu yake. Kitendo tu cha kutokea hivi, aenda kumsalimia ndugu yake. Roho Mtakatifu akamjaa yule ndugu yake, akaanza kuongea hivi, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Amen. Leo tunaangalia tu maandiko yaliyomtaja Roho Mtakatifu. Amen. Luka hiyo hiyo 1:67 mpaka 68. Natoa leo maandiko zaidi ya 20 ili kusudi mtu usije ukasema kwamba tunatafutiza tu habari za kutafutiza, si kwamba vipo kwenye Biblia. Amen. Kwa hiyo leo tunasoma tu maandiko zaidi ya 20, tukimaliza hapa tumemaliza kwa siku ya leo. Leo ni utangulizi tu. Amen. Luka hiyo hiyo 1:67 hadi 68. 67 hadi 68. Neno la Mungu linasema, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa. Amen. Baba yake na nani huyu? Baba yake na Yohana Mbatizaji. Amen. Luka 2:25 mpaka 31. Luka 2:25 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Ndio nimekwambia ukiwa na Roho Mtakatifu unaona mambo ya sirini, mambo yaliyofichika, mambo yanayokuja baadaye, mambo ambayo yani wewe hukuwahi kufikiria. Yani unaambiwa ratiba ya mambo ya kesho yanavyo. Yani ukiwa na Roho Mtakatifu unaishi kesho wakati uko leo. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuambia lolote litakalotokea kesho, litakalotokea baadaye, chochote kitakachotokea kabla, Roho Mtakatifu anakupa taarifa. Amen. Kwa hiyo hata huyu Simeon naye alikuwa ameshaonywa na Roho Mtakatifu, ameshaambiwa ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Mstari wa 27. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliowekewa tayari machoni pa watu wote. Amen. Amen. Yaani huyu Simeon alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini wakati ule Yesu alivyokuwa amezaliwa, wakati huo Mungu kabla hajazaliwa Roho Mtakatifu alikuwa amemwambia huyu Simeon kwamba hautakufa wewe mpaka utakapomuona yani Kristo, akija Kristo. Kwa hiyo ameishi muda wote mpaka Kristo alivyokuja. Sasa walikuwa wana desturi wakati ule kwamba mtoto akizaliwa lazima apelekwe hekaluni, wakafanye vile vinavyotakiwa kufanyika, kutoa sijui hua wawili sijui na nini na nini hivyo. Kwa hiyo sasa wakati hawa wamepanga safari yao Wanaenda hekaluni. Roho Mtakatifu akamshtua tena Simeon, akamwambia nenda hekaluni, unaenda kukutana na kile nilichokuwa nimekueleza kwamba hautakufa mpaka uone. Umeona faida ya Roho Mtakatifu? Yaani Roho Mtakatifu raha bwana. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu una enjoy sana maisha. Yaani una enjoy sana kwa sababu hakuna jambo litakuja usilolijua. Amen. Afu unatulia tu hivi kama mjinga fulani hivi, afu unasema laiti mngejua. Unakuwa una wazumu. Amen. Yaani wao wanajiona kama wanafanya jambo jipya. Kumbe wewe na solution tayari unayo. Yaani la sana hizo. Yaani maisha ya Roho Mtakatifu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu maisha ni matamu sana hizo. Yaani mimi na enjoy sana duniani kwa sababu tu ya huyu simba wa kabila la Yuda aliyenifia pale msalabani, akanichagua, akanifanya wake. Halafu akuishia hapo, akaamua kuja kuishi ndani yangu. Yaani niishi naye milele, ni enjoy maisha. Yaani ananipa vyote. Utukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Amen. Tunaendelea. Luka, hapo tulikuwa kwenye Luka 2, tumesoma mstari wa 25 mpaka 37 tayari. Sasa hizi tunaingia Luka 4. Luka 4 mstari wa kwanza. Amen. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Ehe. Tunaendelea, tunamuona Roho Mtakatifu hapo mpaka kwa kamanda mwenyewe. Kamanda mwenyewe tunaona, watu wote tunajua kwamba baada ya kubatizwa tu pale alivyoenda kwa Yohana ili abatizwe, alipomaliza tu kubatizwa pa Roho Mtakatifu akaja kama hua, akakaa hapo. Yaani maana yake alijazwa Roho Mtakatifu. Umeona? Alipojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamchukua. Ndio maana tunasema kuna Roho Mtakatifu, kuna vitu vingine unavifanya si kwa sababu wewe ulitaka au unaweza au uliamua, bali Roho Mtakatifu anafanya yeye kukusaidia wewe. Ndio maana tunakuambia Roho Mtakatifu ni injini ya Mkristo. Bila Roho Mtakatifu, my dear friend, huwezi kumpendeza Mungu. Bila Roho Mtakatifu usipokaa sawa, moto unakusubiri. Hichi kitu watu wanafikiri ni utani. Si utani. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda mwili. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda haya makosa. Huwezi kushinda bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Roho Mtakatifu anakuwezesha. Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwenye udhaifu wako anakubebea, anakufinyanga upya, anakufanya kiumbe kipya. Yaani Roho Mtakatifu anakusaidia. Unaona tu vitu vingine mimi sipendi hiki. Oh, mbona mimi sipendi hapa? Mbona mimi sipendi kuwa na marafiki? Sipendi mimi marafiki wa kazi gani? Naenda nao kufanya nini? Si bora nitulie nifanye mambo yangu. Kumbe ni Roho Mtakatifu anataka uwe na muda naye. Amen. Aweze kuwekeza vitu vyake kwako. Amen. Tafute Roho Mtakatifu, my dear friend, utaenjoy maisha. Tunapokuambia tunaenjoy maisha, tunaenjoy maisha. Sisi tunafanya vitu kwanza ulimwengu wa roho, alafu tukija huku ulimwengu wa mwili tumekaa tu hivi. Yaani wewe mtu kabla hujapeleka CV nimeshaipeleka ulimwengu wa roho. Imeshafanyiwa kazi ulimwengu wa roho. Baadaye ndo unaenda unapeleka karatasi zako pa. Alafu baadaye pa unakuta ta wewe unafikiri mjanja. No, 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 no. Roho Mtakatifu. Tunaishi ulimwengu wa roho unaodhibitika ulimwengu wa mwili. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetutetea na kutusaidia. Amen. Tunaendelea. Tumesoma Luka 4 mstari wa kwanza, tunaingia Luka 10. Leo tunasoma maandiko tu, yamebaki machache, tunamalizia hapa, tunafunga live. Amen. Luka 10:21. Luka 10 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Nani huyo? Simba wa kabila la Yuda, jemedari wa majemedari, Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba usiotikisika. Amen. Yeye alikuwa anamshukuru Roho Mtakatifu, anamshukuru Mungu. Yaani anamshukuru Mungu, lakini saa ile ile alishangilia katika roho, katika roho. Yaani na maana si yeye aliyekuwa anashangilia, katika roho. Amen. Amen. Haya, tunaenda Luka 11:13, mstari wa 13. Luka 11 mstari wa 13. Amen. Basi ikawa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Amen. Roho Mtakatifu anakuja kwa bidii. Roho Mtakatifu anakuja kwa kumhitaji. Roho Mtakatifu anakuja kwa kumtaka. Roho Mtakatifu anakuja kwa kumtambua. Amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye yupo kutusaidia siku zote. Amen. Luka 12:10.
Luka 12 mstari wa 10. Amen. Neno la Mungu linasema, na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Amen. Mwenye mbingu yake huyo, kamanda wa makamanda akasema, na akishasema yeye amemaliza. Huwezi kwenda kufunua kitabu kingine uangalie nani kasema nini. Yeye ndio mwenye mbingu, kasema amemaliza. Mstari wa 11 unaendelea, nasema, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile wapasayo kusema. Amen. Yaani hapa hizi ndio faida za Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona. Ndio maana tumesema tunaanza kipengele mdogo mdogo, watu waonje ladha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata ukiwa kwenye kesi, hata ukiwa kwenye jambo la aina yoyote, hata ukiwa umeonewa, hata ukiwa huna unalolielewa, Yesu Bausa anakuambia usiwe na shaka utafanya nini. Yaani wewe nenda tu. Alafu unaongea tu. Roho Mtakatifu anaongea kupitia. Yaani Roho Mtakatifu anaongea kupitia kinywa changu, lakini si akili yangu, si ufahamu wangu, si kila kitu changu kinachofanya. Ndio maana tunasema hata kama unaenda kwenye interview, usitumie akili zako, mwambie Roho Mtakatifu yeye ndo akaongee. Yeye tumepewa neema hii. Tumepewa neema. Wewe unaenda kwenye interview, unaenda peke yako, unaenda kichwa kichwa tu mwenyewe na akili yako hiyo, na akili yenyewe ndo kama akili yangu. Utaweza wapi? Wewe mwachie Roho Mtakatifu bwana. Yaani maisha mengine unapenda kujipa stress za bure tu. Amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye ndio mfariji, ndio msaada, ndio kimbilio, ndio kila kitu. Anatufundisha, anatukumbusha yote. Amen. Tunaendelea tena Yohana 1. Yohana, tunaingia Injili ya Yohana. Tunaangalia tu maandiko ya kumhusu Roho Mtakatifu, bouncer wetu. Roho Mtakatifu rafiki yetu. Roho Mtakatifu unajua tuko naye. Roho Mtakatifu yani I say na enjoy sana kwa kweli. Na enjoy really. Yohana 1. Bila Roho Mtakatifu mtu huwezi. Unawezaje kwa mfano? Dunia yenyewe ilivyokuwa ngumu hii. Bila Roho Mtakatifu dunia ngumu zaidi ya jiwe. Utateseka, utahaso. Utahaso kweli kweli. Mimi nakwambia. Kwenye kila kitu utakuwa ni mtu wa hustling tu. Utakuwa ni mtu wa hustling. We, I say hiyo roho mimi naikataa kabisa. Siwezi bila Roho Mtakatifu hata sekunde moja. Atukuzwe Roho Mtakatifu I say. Yohana 1:32 hadi 34. Yohana sura ya kwanza 32 mpaka 34. Neno la Mungu linasema 32 mpaka 34. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua. Yohana huyo hakumjua Yesu, wala mimi sikumjua. Lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Yaani Yohana wamekaa chumbani huku, wako chumbani na Mungu wake aliyemtuma aende akabatize. Umeona, kwa maji. Akamwambia sasa sikiliza. Kesho muda fulani kuna mtu atakuja kubatizwa. Huyo atakaye kuja kubatizwa, ukiona huwa ameshuka juu yake, huyo ndio mwenyewe, huyo ndio atakayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Yaani huyo ndo mbabe mwenyewe, huyo ndo bouncer mwenyewe. Yaani huyo ndo kamanda wa makamanda. Yaani huyo ndo mwenye mbingu yake. Yaani huyo akisimama na tikisa. Yaani huyo ndo amekuja kwa kazi maalum kwa ajili ya kufa msalabani, kwa ajili ya kuwakomboa na kuwanunua watu kwa damu yake ya thamani. Yaani huyo wako chumbani huko. Ndoa ya Roho Mtakatifu. Yaani Yohana Mbatizaji anajua habari za Yesu. Yesu hamjui, hajawahi kumuona. Nakumbuka hao walikuwa ni ndugu najua. Lakini walikuwa wanakaa mbali sana. Yule na yule alikuwa ni mtu na nani yake. Walikuwa ni ndugu kabisa. Tukisoma kibiblia wanasema huyu alikuwa sijui binamu yake, yani kama mabinamu fulani. Umeona? Lakini walikuwa hawajuani. Na wamekuja wote kwa kazi maalum. Elizabeth alikuwa tasa, amezaa huyu Yohana kwa muujiza, kwa kazi maalum. Kwa hiyo yani ilitakiwa maisha yaende kikazi maalum hivyo hivyo. Huyu naye kwanza akawa anajikaliaga tu polini nyikani, anajilia tu nzige na asali sijui huko. Umeona huyu Yohana Mbatizaji. Lakini akiwa huko Roho Mtakatifu akamwambia, Bwana sikiliza, utakapoenda kubatiza Utakutana na kamanda mmoja hivi. Huyu akija kubatizwa, ukiona amemaliza tu kubatizwa hivi, alafu mara huyu ametoka kwa amemtulia tu pale pa, huyo ndo anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Huyo ndo anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amemjua kabla hajamuona. Ndio maana tunakwambia tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Ukiwa na Roho Mtakatifu unajua mambo kabla hajatokea. Amen. Amen. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetufunulia siri zilizofichika. Amen. Mambo ambayo kwa akili ya kawaida tusingeweza kuyafahamu. Amen. Tunaendelea. Yohana 14:26. Yohana hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, kamanda huyo anatuambia, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Yesu bouncer anasema, lakini huyu Roho, huyu msaidizi, yani Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na ndio maana yani Roho Mtakatifu nakwambia wazi, Roho Mtakatifu ni kama yani ni injini kwenye maisha ya Mkristo. Kwa sababu huwezi kufanya chochote bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia. Hakuna mtu anaweza akasema kwamba yeye anajua sana, yeye anaweza sana, yeye sijui nini, hata kwenye maombi basi yeye ndo anaomba. Ah, no, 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 no. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuomba hata dakika 5, mimi nakwambia. Mimi nakwambia kama unanibishia, bila Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu. Yaani kuomba wewe dakika 10 bila Roho Mtakatifu. Ah we. Yaani unajikuta umechoka, umeishiwa. Bila Roho Mtakatifu hata kuhubiri dakika 20 huwezi we. Bila Roho Mtakatifu huwezi, maneno yanakata. Maneno yanaisha. Yaani unaishiwa maneno ya kuongea, unaishiwa mistari, yaani kila kitu kinakata, unabaki unajua kulikuwa kuna vita ya fulani na fulani. Ah, tuzungumzie vita ya fulani na fulani. Hapa tunamzungumzia Yesu, tunamzungumzia Roho Mtakatifu, tunamzungumzia bouncer wa mabouncer. Amen. Yaani bila Roho Mtakatifu mimi nakwambia, usije ukashangaa mtu ameenda kwenye maombi, mtu ameenda kwenye maombi, kila akihangaika kuomba, kila akihangaika kitu na asante Yesu. Asante Yesu. Maneno yamekata, yameisha. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Lakini hata huyo nampongeza. Hata huyo mwenye asante Yesu nampongeza, amejitahidi. Amen. Ila pambana uwe na Roho Mtakatifu. Amen. Pambana uwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zawadi ya kila anayemwamini Kristo. Ila ukimtambua, ukimtaka, ukiwa na kiu naye. Amen. Ni zawadi ya kila muamini. Amen. Amina. Tunaendelea Yohana 20:22 hadi 23. Yohana hiyo hiyo sura ya 20 mstari wa 22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu huyo. Umeona? Okay, ngoja nianzie mstari wa 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka kwenu. Naye akiisha kusema hivyo akawaambia, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Wowote na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hapa sasa ndo watu wanapokuja kuona kitu cha tofauti sana kati ya mtu mwenye Roho Mtakatifu na mtu wa kawaida. Mtu mwenye Roho Mtakatifu kila neno analolitamka linaumba, kwa sababu kama ni la kufunga amefunga ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kama ni la kufungua amefungua ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndio maana katika maisha jitahidi kuishi kwa nidhamu. Usiwe mchokozi kwa watu, usichokoze watu. Utachokoza watu usiowajua ambao wakitamka tu neno ulimwengu wa roho amekufungia maisha yako yote. Na kama ukifungiwa na Mungu, nani atakusaidia? Umeenda kuchokoza watu, umeenda kuumiza watu, watu wakatamka neno. Neno, mtu mwenye Roho Mtakatifu linakuharibia kila kitu. Kila kitu, kwa sababu ameshapewa, yani amepewa hiyo mamlaka, amepewa huo uweza, amepewa hiyo nguvu. Kila neno linalotoka kwenye kinywa chake lina nguvu. Kila neno linalotoka kwenye kinywa chake lina mamlaka. Linaweza kuvunja, linaweza kuharibu, linaweza kubomoa, linaweza kuteketeza, linaweza kufunga, linaweza kufungua. Amen. Ogopa sana. Ishi kwa nidhamu. Amen. Tunaendelea. Matendo 1:8.
Matendo 1:8. Matendo 1 mstari wa 8. Amen. Tunakaribia kumaliza. Amen. Leo tunaangalia tu maandiko. Tupo kwenye utangulizi tu kuhusu Roho Mtakatifu. I say Roho Mtakatifu la sana. Atukuzwe Roho Mtakatifu anayetusaidia na kutuwezesha kwenye mambo yote. Amen. Matendo 1:8. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Narudia tena. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Matendo 2:4. Matendo 2:4. Amen. Matendo 2 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Amen. Amina. Walijazwa na Roho Mtakatifu. Matendo 2 hiyo 38 mpaka 39. 38 mpaka 39. Neno la Mungu linasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya wote walio mbali na kwa ajili ya wote wanaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen. Tubuni. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Petro akawaambia, Matendo sura ya 2 mstari wa 38 mpaka 39. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote walioitwa watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen, amen. Leo kuangalia maandiko tutaishia hapa, lakini kama tulivyosema tutajifunza mambo mbalimbali. Leo tulikuwa kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Yaani katika huu utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu tumeona kwamba maandiko yanayomtaja Roho Mtakatifu, yanayomzungumzia Roho Mtakatifu, ili watu wasije wakasema kwamba tunaokoteza tu habari na kuja kuwaambia watu habari za Roho Mtakatifu ambazo hazipo kwenye maandiko. Nimetoa hapa maandiko zaidi ya 20. Amen. Na nitayaweka kwenye caption hapo juu. Amen. Kila mtu akasome mwenyewe aone kwamba kumbe Roho Mtakatifu yupo kwenye Biblia. Hata kama hujawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu, hata kama hujawahi kumjua Roho Mtakatifu, hata kama hujawahi kufundishwa kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni anafanya kazi. Roho Mtakatifu ni yupo. Roho Mtakatifu ni halisi. Roho Mtakatifu ni injini ya maisha ya Mkristo. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumpendeza Mungu. Bila Roho Mtakatifu kuiona mbingu utafanya kazi kubwa sana ya ziada. Amen. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Roho Mtakatifu anatufinyanga. Roho Mtakatifu anatubadilisha. Roho Mtakatifu anatufariji. Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu anatusaidia mambo mengi. Amen. Yaani Roho Mtakatifu anafanya kazi kubwa sana kwenye maisha ya muamini. Yaani anafanya kazi kubwa kweli kweli. Yaani Roho Mtakatifu ndo anatupigania, unajua. Roho Mtakatifu anatupa taarifa ya mambo yajayo ambayo kwa akili za kawaida usingeweza kujua, usingeweza kufahamu, usingeweza kuelewa. Yaani Roho Mtakatifu anatufunulia siri zilizofichika. Ndio maana mtu anaweza kukaa chumbani kwake anawaza mabaya juu yako. Roho Mtakatifu anakuambia, Rozi, sikiliza nikwambie, kesho usiinuke, kesho usitoke nje ya nyumba yako. Kuna watu wamekupangia 1 2 3 sehemu fulani. Amen. Roho Mtakatifu anatualati. Roho Mtakatifu anatuambia mambo. Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye kila jambo. Yaani Roho Mtakatifu, ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu ni injini ya maisha ya muamini, kwa sababu hakika tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Hili jambo utake usitake. Na ndio maana wowote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kama uongozwi na Roho wa Mungu, wewe ni mwana wa nani? Amen. Halafu unashinda kanisani tu. Huhangaiki. Huhangaiki kujifunza. Anyway, sasa ndo tunakufundisha. Ujue kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu mno kwenye maisha ya mwamini, kwenye maisha ya Mkristo. Yaani Roho Mtakatifu ni injini ya maisha ya Mkristo. Yaani bila Roho Mtakatifu wewe umekwisha. Huwezi, huna unaloliweza. Nimekwambia hata maombi ya dakika 10 tu yatakutoa, yaani yatakutoa kamasi. Maombi ya dakika 10 bila Roho Mtakatifu. Utakuwa mkavu mkavu kweli kweli. Huwezi, yani kwa kifupi huwezi. Tuangalie kwa chapchapu vitu ambavyo tutaenda kujifunza. Tumesema namba 1 tutaenda kujifunza utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu ambayo leo tumeshaiangalia hiyo. Tumeangalia utangulizi, tumeshaangalia na maandiko yaliyomzungumzia Roho Mtakatifu na yaliyomtaja Roho Mtakatifu kwenye Biblia. Amen. Namba 2 ambayo kesho sasa, ratiba ya kesho tutajifunza Roho Mtakatifu alikuwepo tangu lini. Kwa sababu hapa kuna watu wanafikiria kwamba labda Roho Mtakatifu hakuwahi kuwepoge wakati wa Agano la Kale. Je, Roho Mtakatifu alikuwepo tu kwenye Agano Jipya? Je, Roho Mtakatifu ilikuwaje? Na kama Roho Mtakatifu akitusaidia tukienda kwa haraka, tunaweza tukajifunza tena na Roho Mtakatifu ni nani. Tutaangalia Roho Mtakatifu ni nani. Halafu tutakavyoendelea tutaangalia namba 4, utofauti wa Roho Mtakatifu wa Agano la Kale na Roho Mtakatifu wa Agano Jipya, yaani baada ya Yesu kufa na kufufuka pale msalabani. Amen. Halafu tutakuja kujifunza tena vigezo na masharti vya kujazwa Roho Mtakatifu. Maisha ya ulimwengu wa roho yana vigezo na masharti. Ujue, usijue. Utake, usitake. Amen. Vigezo na masharti vya kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Namba 6, tutaenda kujifunza utajuaje kama una Roho Mtakatifu aliye hai, aliye active, anayefanya kazi yani. Amen, ambaye hajalala. Unaweza ukawa una Roho Mtakatifu lakini kwa sababu umemzimisha. Umeona? Kwa hiyo una Roho Mtakatifu umemzimisha, hafanyi kazi. Kwa utajuaje kama una Roho Mtakatifu aliye active? Hapa tutaenda kujifunza mambo mbalimbali. Amen. Tena tutaenda kujifunza vitu gani vinamhuzunisha Roho Mtakatifu mpaka anaweza kukuacha kabisa. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuacha kabisa. Kabisa, hata kama uliwahi kupokea Roho Mtakatifu na akakuacha kabisa. Kuna vitu ukivifanya Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuacha. Tutaenda kukufundisha na kukuelekeza ni vitu gani ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Yaani hautakiwi uvifanye kama una shida na haja na Roho Mtakatifu aendelee kuwa kwenye maisha yako. Amen. Tutaenda kujifunza kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Hapo ndo utaona raha ya kuwa na Roho Mtakatifu. Tutaenda kujifunza umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Nimekuambia Roho Mtakatifu ni injini kwenye maisha ya Mkristo. Tutaenda kujifunza tena Roho Mtakatifu anachochewaje ili awe kazini muda wote. Yaani ufanye nini ili Roho Mtakatifu yani awe muda wote? Kisitokee kitu hajakwambia, kisitokee jambo hajakwambia. Yaani Roho Mtakatifu awe hivi, awe busy na wewe. Amen. Roho Mtakatifu anachochewaje? Amen. Tutaenda kujifunza tena nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ili kwa bahati mbaya, kwa kujua au kwa kutokujua, usije ukamkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Yesu, bouncer wa mabouncer, jemedali wa majemedali, mwenye mbingu yake, anasema ukimkufuru Roho Mtakatifu hautasamehewa duniani wala hautasamehewa mbinguni. Dhambi hiyo haifutiki. Kwa hiyo tutaenda kukufundisha nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu ili ujihadhari usije ukamkufuru Roho Mtakatifu kwa kujua au kwa kutokujua, hata katika ndoto usije ukamkufuru Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Roho Mtakatifu awatunze, awatetee, abaki kuwa nasi daima, aendelee kutusaidia, kututetea na kutupigania, maana hakika Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Atukuzwe Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, ambaye ni mfariji wetu, ambaye ni kiongozi wetu, ambaye ni kila kitu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu ni rafiki. Roho Mtakatifu ni rafiki. Yaani Roho Mtakatifu hata kama ukiwa na jambo lolote, liwe la kijinga, liwe lenye akili, mshirikishe Roho Mtakatifu, ni rafiki. Kuliko uende ukamwambia rafiki yako huko ambaye kesho atakutangaza, kesho atakuvua nguo, kesho atakwambia hivi. Mwambie Roho Mtakatifu, afu Roho Mtakatifu atakupa majibu ya amani. Amen, amen. Mbarikiwe sana na Yesu Kristo aendelee kuwatunza, kuwatetea na kuwapigania daima. Neno hili likawe ni mbegu maishani mwako. Roho Mtakatifu mwenyewe akalifuatilia, akalimwagilia, akalichipushe, hatimaye likazae matunda. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Tuonane kesho tena kwa msaada wa Roho Mtakatifu.